Kumwamini Yesu kama ambavyo tunazungumza katika Biblia, tungeweza kusema kumejikita katika maeneo manne. Kwamba moja, tunaamini nini kuhusu yeye? Mbili, tunaamini nini kuhusu kile alichokifanya? Tatu, tunaamini nini kuhusu kile alichokiahidi? Na nne, tunaamini nini kuhusu kile alichokiamuru ama kiagiza? Pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Tunaendelea na somo letu ambalo tunauliza kumwamini Yesu Kristo maana yake nini? Kumwamini Yesu Kristo maana yake nini? Maana yake watu wengi ama kuna mabilioni ya Wakristo duniani ambao wanasema wao wanamwamini Yesu Kristo, lakini sio wote ambao wanauelewa sahihi kwamba wanatakiwa waamini nini kuhusu Yesu Kristo. Ndio maana nikasema tunapitia maeneo manne kumwangalia yeye ni nani, alifanya nini, aliahidi kitu gani na ameagiza kitu gani. Nikiwa na uhakika kabisa kwamba tutakapomaliza kuangalia maeneo manne, basi mtazamo wako na kuamini kwako na imani yako katika Yesu Kristo itakuwa imekwenda viwango vingine. Kumbuka tu rafiki, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram nafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge. Kuna group linaitwa Wanafunzi wa Kristo, nao utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo rafiki, ninataka sasa tusonge mbele, tuendelee, tuangalie kile ambacho tumekuwa tukiangalia. Lakini pia nianze kwa kutoa shukurani kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Na mwisho natoa shukrani kwako wewe na namshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe ambaye umeamua kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nakupa hongera sana sana, kwa maana unagusa maisha ya watu, unadhihirisha kwamba wewe umebarikiwa, unaruhusu ufalme wa Mungu utende kazi katika maisha yako, na zaidi ya yote neema utoshelevu umeifungulia mlango uko wazi kabisa, na yenyewe itakuhudumia na kusana na mahitaji yako yote sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wa Mungu katika Kristo Yesu. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka nilikwambia kwamba kila mwanzo wa kipindi ama wa masomo kwenye mfululizo wa hili somo letu tunaendelea nalo, nitakuwa narudia tafsiri ya kumwamini Yesu Kristo ni nini. Nitaendelea kuisema hii mpaka tutakapomaliza yote. Ni kujaribu najua kila nitakapokuwa nairudia kuna mambo fulani fulani, maneno fulani fulani Roho Mtakatifu atayahuisha na utaanza kuyaona. Kwa hiyo tulisema hivi, kumwamini Yesu Kristo maana yake ni kuingia katika agano hai, kuingia katika agano naye kama mfalme, mwokozi na mtoaji wa uzima. Ni kushawishika kabisa moyoni mwako kwamba yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili ya kuondoa dhambi zetu, akafufuka tena na kutufanya kuwa wenye haki mbele za Mungu. Lakini ni zaidi ya hayo, kuna maanisha kujitiisha chini ya ukuu wake, kuwa sehemu ya ufalme wake na kuishi chini ya mamlaka na baraka zake. Kwa hiyo nikakwambia kuna vipengele vinne ambavyo tutapigia kambi kuviangalia. Sasa nishavielezea hapa kwenye utangulizi, sasa hivi nataka tupige hatua. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kwenye, kama unakumbuka, nikakwambia taifa la Israel walikuwa wanasubiria ujio wa Kristo. Walikuwa wanasubiria ujio wa Kristo. Na kama nilivyokueleza kwamba Moja, tunamwamini kwamba Yesu ni Mungu na kwa mantikio mwana wa Mungu. Lakini pia kuna jambo lingine, tunaamini kwamba yeye ndiye Kristo. Kwa lugha nyingine, yeye ndiye yule ambaye habari zake zilinenwa katika Mwanzo 3:15, mzao wa mwanamke ambaye atamponda nyoka kichwa, na ndio huyo huyo ambaye alizungumzwa kama mzao wa Abrahamu. Ukisoma hata Galatia 3:16-17 inasema kwamba ahadi zilinenwa kwa Abrahamu na mzao wake, hasemi wazao kana kwamba ni wengi, kwa mzao wako, yani Kristo. Ndio huyo huyo ambaye ni mzao wa Isaka, pia anazungumzwa na kwa Yakobo. Lakini pia ndio huyo ni mzao wa Daudi. Sasa nitarudi kwenye habari ya Daudi kwanza, lakini nataka ulione hilo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, naposema kwamba naamini kwamba Yesu ni Kristo, maana yake ukisoma Yohana anasema kwamba habari hizi zimeandikwa mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo muwe na uzima katika jina lake. Kwa lugha nyingine utaanza kuona kwamba jina la Yesu haliwezi kufanya kazi katika maisha yako mpaka kwanza umemwamini. Sasa ni muhimu labda nilitilie mkazo hapa ili watu wawe serious. Nafahamu inawezekana unanisikiliza na umeshajaribu kutumia jina la Yesu afu kupata matokeo. Sababu ya kwamba haukupata matokeo ni kwa kuwa unachokiamini, inawezekana unachokiamini kuhusu Yesu. Kwa mfano, kama unaamini Yesu alikuja ili uende mbinguni, ukitumia jina la Yesu hapa duniani halitakupa matokeo, especially unapokemea mapepo na kukemea magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu unaamini yeye hana mamlaka wala utawala hapa duniani, kwamba amekuja akunyakua akupeleke mbinguni. Ndio maana ni muhimu sana unaamini nini kuhusu Yesu. Ndio maana kwa mfano ukisoma anavyosema Yohana, tuliona kipindi kilichopita kwamba kwenye Yohana 20:30-31 mstari wa 31 anasema habari hizi zimeandikwa mpate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na kwa kuamini, kuamini nini? Kwamba huyu Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu, muwe na uzima katika jina lake. Kwa hiyo jina lake linakupa uzima. Na ukisoma Matendo ya Mitume 10:43 anasema na kwake yeye huyo kila amwaminie atapata ondoleo la kwa jina lake atapata ondoleo la dhambi. Kwa lugha nyingine, jina la Yesu haliwezi kuondoa dhambi wala haliwezi kukupa uzima wa milele mpaka uwe unamwamini yeye. Sasa swali linakuja, unamwamini yeye kuhusu nini? Ama unaamini nini kuhusu yeye? Ndicho ambacho tunajaribu kukijibu. Kipindi kilichopita tuliishia kwenye Luka 2, nataka turudi tena pale. Luka 2:8 anasema mpaka 11 tulisoma. Anasema na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Kwa lugha nyingine, hii habari njema ya furaha kuu sio kwa ajili ya Wayahudi peke yao, ni kwa watu wote. Halafu anaendelea anasema hivi, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu. Umesikia hiyo? Amezaliwa kwa ajili yenu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, huyu aliyezaliwa amezaliwa kwa ajili yetu, kwa manufaa yetu, kwa faida yetu. Kwa sababu kwa sababu maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Amezaliwa Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Ngoja tuangalie kwenye Biblia ya Neno anasemaje. Anasema leo katika mji wa Daudi kwa ajili yenu amezaliwa Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Biblia Habari Njema anasema hivyo hivyo, kwa maana leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwa ajili yenu ndiye Kristo Bwana. Kwa wote hawa tunaona wanazungumza lugha hiyo hiyo moja. Sasa kuna mambo matatu hapa: Mwokozi, Kristo, Bwana. Kwa habari ya Kristo nilikwambia maana yake ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo tunaposema kwamba Yesu ndiye Kristo, tunasema yeye ndiye aliyepakwa mafuta. Lakini linabakia swali la msingi, amepakwa mafuta kuwa nani? Na tunafahamu amepakwa mafuta kuwa mfalme. Ndio maana Alivyozaliwa alizaliwa kama mfalme. Kwa hiyo nataka tulizungumze hili kidogo. Sasa nitaenda mbele alafu nitarudi nyuma. Kwa hiyo moja kwa moja nataka tuende kwenye Yohana 18. Unajua rafiki, tunaposoma maandiko Biblia una enjoy, tunaweza kaenda mbele ukaenda nyuma. Kumbuka kwenye Yohana 18 Bwana Yesu amekamatwa, anapelekwa mbele za Pilato kwa ajili ya mashtaka ambayo viongozi wa dini ya Kiyahudi walikuwa wameleta dhidi yake. Kwa hiyo nataka tuanzie story mstari wa 33 sasa. Hapa anakaribia kwenda msalabani. Tutaenda mpaka 37. Anasema basi Pilato akaingia tena ndani ya Praetorio, akamwita Yesu, akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu? Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu, umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwe mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema ufalme wake chimbuko lake sio hapa duniani. Sasa tunafahamu tukisoma Zaburi ya 103 mstari wa 19 anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unatawala vitu vyote. Kwa hiyo ina maana chimbuko la huu ufalme ambao Bwana Yesu amekuja kutuletea habari njema na kuuleta hapa duniani, chimbuko lake ni mbinguni. Sasa anaposema ufalme wake sio wa hapa, anasema Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangeupigania. Lakini haina maana kwamba ufalme wake haujafika hapa duniani. Kwa sababu anapoanza kuhubiri Injili anasema ukiona mimi nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ufalme wa Mungu umekuja kupitia Yesu Kristo. Ambapo nitaenda nikupe tafsiri nyingine moja itatusaidia. Kwa hiyo anasema hivi, basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme? Basi sasa huu mstari huu wa 37 nataka kidogo nikasome kwenye TKU alafu nitarudi itakaa vizuri. Anasema hivi, Pilato akasema, kwa hiyo wewe ni mfalme? Yesu akamjibu, uko sahihi unaposema kuwa mimi ni mfalme, nami nilizaliwa kwa ajili ya hili. Naona? Kwa hiyo anasema uko sahihi, wewe ni mfalme. Basi anasema uko sahihi unaposema kuwa mimi ni nini? Ni mfalme. Alafu kirudi kwenye SUV baada ya hilo jibu anaendelea anasema hivi, uko sahihi unaposema kuwa mimi ni mfalme. Anasema mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Sasa nikienda kwenye Biblia tafsiri ya neno naipenda zaidi kwa sababu kwenye neno anasema kwa kusudi hili nilizaliwa na kwa ajili ya hili nalikuja ulimwenguni. Kwa hiyo anasema kwa kusudi la kuwa mfalme mimi nilizaliwa, na kwa kusudi ya kuwa mfalme ndo maana nimekuja ulimwenguni. Sasa kumbuka hili linaendana kabisa na kwamba Kristo maanake ni mpakwa mafuta wa Bwana. Yeye ndiye aliyepakwa mafuta awe mfalme, awe mtawala. Usisahau hilo. Tutaenda kwenye kuangalia kwenye story ya uzao wa Daudi sasa hivi. Okay. Kwa sasa kwa kusudi hili niko kwenye neno, nilizaliwa na kwa ajili ya hili nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Mtu yeyote aliye wa kweli huisikia sauti yangu. Kwa hiyo anasema nimezaliwa kwa kusudi la kuwa mfalme, nimekuja duniani ili niwe mfalme, na kupitia nafasi yangu ya ufalme niweze kuishuhudia kweli. Usisahau hilo. Usisahau hilo. Okay. Sasa tukiwa na hilo, kwa hiyo amezaliwa kuwa mfalme, amekuja kuwa mfalme, amekuja kuishuhudia. Kwa hiyo maana yake tunapata ushahidi kwamba huyu alizaliwa kama mfalme. Lakini tukienda kwenye Mathayo mlango wa pili tukaanza kusoma mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hasa Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu akisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kwa hiyo ina maana alivyozaliwa, alizaliwa akiwa mfalme.
Na ni kwa sababu hiyo amekuja duniani kuwa mfalme. Kwa anasema leo hii amezaliwa kwa ajili yenu. Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, huyu Yesu ndiye aliyepakwa mafuta awe mfalme, na ni kutokea kwenye nafasi yake ya ufalme ndipo ambapo ni Bwana juu ya wote. Kwa Yesu ni Bwana juu ya yote kwa sababu yeye ni mfalme. Na Yesu anatuokoa ama anao uwezo wa kuokoa kwa sababu yeye ni Bwana juu ya wote. Angalia mtiririko unavyokwenda. Amepakwa mafuta kuwa mfalme. Ni kwa sababu ya kuwa mfalme ndo maana ana mamlaka juu ya wote ama juu ya yote. Na kwa sababu ya kuwa juu ya yote ndio maana ana uwezo wa kumwokoa yoyote anayeliitia jina lake. Sasa hii dhana sisi hatuna. Sisi tulivyoletewa Ukristo, na najaribu kwa taratibu maana mambo mengine ni magumu kuyazungumza. Tulivyoletewa Ukristo, tumeletewa Ukristo tukashindiliwa na kusisitiziwa habari ya dhambi na wokovu. Alafu hatukuelezewa habari za ufalme wa Mungu. Hata leo hii ukatafuta wachungaji na watumishi wanaokwenda kwenye vyuo vya Biblia, hasa ukiangalia kwenye madhehebu makubwa, na hili liko wazi kabisa, ukiangalia kwenye madhehebu makubwa, vyuoni hawafundishwi habari za ufalme wa Mungu, wala hawafundishwi habari za uzima wa milele. Watafundishwa vitu vingine vyote, dhambi na kuokoka na kwenda mbinguni, lakini wanasahau Bwana Yesu alikuwa amekuja kuleta habari njema ya ufalme wa Mungu, na kwamba kwa yeyote atakayemwamini yeye, yani Yesu, atakuwa amezaliwa mara ya pili. Kwa lugha nyingine, atakuwa ameokolewa kutoka kwenye ufalme wa shetani na kuingizwa katika ufalme wa Mungu. Atakuwa ametoka kwenye mauti na kuingia katika uzima. Hiyo ndio ilikuwa meseji yake. Ndio maana ukiangalia kwa mfano Luka mlango wa 4. Sasa najua naenda mbele na kurudi nyuma, lakini ni muhimu tukalielewa hilo. Luka 4 na mstari ule wa 40 na ngapi? Tukianza mstari wa 42. Anasema hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakifika kwake wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, kwa sababu hiyo nalitumwa. Sikia mstari huu kwenye Biblia, tafsiri ya neno anavyosema. Very interesting. Anasema lakini yeye akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, kwa maana kwa kusudi hili nilitumwa. Kwa hiyo anasema nimetumwa, nimezaliwa kuwa mfalme, nimekuja kwa ajili ya kuwa mfalme, na nimetumwa kuja kutangaza habari za ufalme wa Mungu, ujio wa ufalme wa Mungu. Sasa haya mambo kwenye Ukristo hayasisitizwi. Inawezekana na wewe unanisikiliza hapo, tangu umeanza kuingia kanisani kwenu hujawahi kusikia mchungaji wako wala kiongozi wako akifundisha habari za ufalme wa Mungu wala akizungumza habari za uzima wa milele. Na hata ambapo amezungumzia habari ya dhambi na habari ya wokovu, hajazungumzia kama ambavyo Biblia inazungumza kwamba dhambi inaondolewa kupitia imani kwa Yesu Kristo na wokovu unapatikana kupitia imani kwa Yesu Kristo. Inawezekana amekuwa akisisitiza tabia yako na mwenendo wako na matendo yako, ambayo hayo mafundisho hayana tofauti na imani ya Kiyahudi na imani ya Kiislamu, kwa sababu na wao nao wanasisitiza habari ya matendo. You see? Lakini Ukristo hauko hivyo. Ukristo maana yake ni kwamba unatia tumaini lako na tegemeo lako na imani yako kwa mmoja, yani Yesu Kristo. Ndio maana napokusomea ile tafsiri yetu, ngoja nirudie kuisoma tena ili uisikie. Utaanza kuona vitu tunavyovizungumza. Sikia ile tafsiri yetu. Ile tafsiri inasema hivi. Inasema kumwamini Yesu Kristo maana yake ni kuingia katika agano hai pamoja naye kama mfalme, Mwokozi na mtoaji wa uzima. Umesikia maneno eh? Mfalme, Mwokozi, mtoaji wa uzima. Sasa niambie, kanisani kwenu umeshawahi kufundishwa habari ya agano? Umeshawahi kufundishwa habari za mfalme na ufalme wa Mungu kwa maana ya Yesu? Kwamba agano aliloleta Yesu, umeshafundishwa hilo agano lina nini?
Limetengenezwaje? Limeleta manufaa gani? Limeleta faida gani? Umeshawahi kufundishwa habari za Yesu kwamba yeye ni mfalme na alikuja kuwa mfalme, alizaliwa awe mfalme, akaja awe mfalme na alikuja akihubiri habari njema za ufalme? Umewahi kufundishwa hilo? Umewahi kufundishwa kwamba amekuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele, kwa maana ya kwamba uzima sio kwenye roho tu, lakini pia na uzima katika mwili? Inawezekana unanisikiliza hujawahi kusikia hicho kitu. Hujawahi kusikia hicho kitu. Ambacho umekuwa ukikisikia ni maadili. Sasa ingekuwa maadili yanatosha kumbadilisha mwanadamu na kumpa mwanadamu uhusiano na Mungu, kusingekuwa na sababu ya Yesu kuja na kufa msalabani. Kusingekuwa na sababu ya yeye kumwaga damu yake. Kusingekuwa na sababu ya yeye ya kuteseka. Tutaangalia wakati tunaangalia kwamba alikuja kufanya nini. Sasa, kwa hiyo nilichokuwa nasema ni hichi. Malaika, tuko kwenye Luka 2, kawatokea wachungaji. Anasema nimewaletea habari ya furaha kuu kwa watu wote. Sasa leo katika mji wa Daudi Bethlehem amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Nikakwambia Kristo maana yake amepakwa mafuta awe mfalme. Ndicho ambacho nilikuwa najaribu kukuonyesha. Sasa nirudi tena kwenye kipengele cha Mwokozi kidogo. Twende tena kwenye Yohana 4, wakati Bwana Yesu akiwa Samaria. Alafu nataka usikie wale wa Samaria kitu ambacho walizungumza 4:42. Yohana 4:42. Nitasoma kwenye SUV kisha nitaenda kwenye tafsiri ya neno, kwa sababu ni muhimu ukalisikia hili. Kwenye SUV anasema hivi, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Huyu ndiye Mwokozi. Zingatia, sio Mwokozi wa Wayahudi, Mwokozi wa ulimwengu. Sasa usije ukachanganyikiwa na kitu hichi. Wakati Bwana Yesu amekuja anaanza kuhubiri Injili, alikuwa anasema ametumwa kwa nyumba ya Israeli, kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Ukisoma unabii, iwe ni Yeremia, iwe ni Isaya, iwe ni Ezekieli, ilikuwa inazungumzia kwamba anakuja kwa ajili ya Waisraeli kwanza, alafu baadaye utumishi wake unasambaa, unafikia watu wote duniani, watu wa mataifa. Kwa hawa Wasamaria kama nilivyokueleza walikuwa ni machotara, wamechanganya, wana Uyahudi na watu wa mataifa. Kwa hiyo wanasema wenyewe kwa vinywa vyao kwamba wametambua. Anasema tena tumejua, anasema maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Sasa napenda kwenye tafsiri ya neno alivyoiweka. Biblia ya neno anasema hivi, sasa tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu, bali kwa kuwa tumemsikia sisi wenyewe. Tumejua hakika kweli ya kwamba huyu ndiye Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo maana yake tunapozungumzia Kristo, sio tu kwamba tunazungumzia amepakwa mafuta kuwa mfalme, lakini amepakwa mafuta kuwa mfalme ili aokoe watu wote, ili awe mwokozi wa ulimwengu. Tunaenda sawa rafiki? Ndio maana anasema leo kwa ajili yenu amezaliwa Mwokozi. Habari njema za furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Hawa hapa anasema kwamba tumeamini, tunajua sasa kwamba huyu Yesu ndiye Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Tuko sawa? Sasa wewe unaamini nini kuhusu Yesu? Je, unaamini kwamba Yesu ni mfalme? Je, unapomwabudu, unapofanya naye ushirika, unapozungumza naye, unazungumza ukiwa unatambua kwamba uko mbele ya mfalme? Ama mnaimba tu kanisani kwa maneno alafu hujawahi kukaa kwa tafakari? Kwamba unapokwenda mahali kuhudumu, kuhubiri, kuhudumia wagonjwa, kufukuza mapepo, je, unatambua kwamba umetumwa na mfalme ambaye ana mamlaka juu ya au mapepo na hayo magonjwa na hayo maradhi na juu ya uumbaji wote mbinguni, duniani na kuzimu? Je, unalijua hilo? Je, hilo ndilo ambalo unaliamini katika moyo wako? Je, Yesu Kristo, sauti yake, kauli yake, maagizo yake ndo yenye sauti ya mwisho katika, ndio yenye mamlaka ya mwisho katika maisha yako?
Ikitokea kiongozi wako awe wa dini, awe wa ofisini kwako, ama awe kiongozi wa kisiasa, maagizo yake yanapingana, yanakinzana na maagizo ya Bwana Yesu, utafuata maagizo ya nani? Ukigundua anachokifundisha Bwana Yesu na hicho unachofundishwa hapo ulipo vinapishana, utafungamana na mafundisho ya nani? Mafundisho ya Bwana Yesu au mafundisho ya hapo ambapo unakusanyika? Nani mwenye mamlaka ya mwisho katika maisha yako? Maana kama unasema Yesu ni Bwana juu ya maisha yako, alitakiwa awe ana mamlaka ya mwisho, awe ana kauli ya mwisho katika maisha yako. Na kama hana kauli ya mwisho, maana yake ni kwamba wewe humwamini Yesu. Unamwabudu kwa mdomo, lakini moyo wako uko mbali na yeye. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.
Wapo watu wengi wanamwamini Mungu, lakini wachache wanaotembea katika udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. El Shaddai Healing Ministry Center ya jijini Mbeya ikishirikiana na Mwalimu Huruma Gadi wanakuletea kongamano kubwa na la kipekee ya siri ya kumjua na kutembea na Roho Mtakatifu. Ni kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 26 ya mwezi huu. Muda ni kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12:30 jioni. Usikose nafasi hii ya kipekee. Njoo ukutane na Mungu kupitia Mwalimu Huruma Gadi katika kongamano hili. Watu wengi wameshuhudia mabadiliko, uponyaji na uvuvio mpya wa kiroho kupitia mafundisho yake, na sasa ni zamu ya wakazi wa Mbeya. Mahali ni El Shaddai Healing Ministry Center ya jijini Mbeya, ipo mkabala na shule ya Airport ya zamani kwa Malambugi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0764443542 au 0762275006. Nitarudia 0768443542 au 0762275006. Pia unaweza kufuatilia kongamano hili kwa njia ya YouTube Live katika channel ya Mwalimu Huruma Gadi.